1.
Kwa jina la pasipoti ni Sara Kaisi, ni mtoto wa mwisho kwenye familia ya watoto wanne, wa mwisho kabisa kitinda mimba. Nina kaka wa kwanza, kaka yetu ndo mkubwa, alafu na dada wawili, alafu ndo mimi. Baba yangu ni mzaliwa wa Kyela kutoka Mbeya, Mnyakyusa. Mama yangu ni mzaliwa kutoka Nachingwea, Lindi huko Mtwara.
Mm.
Kwa hiyo mimi kimila mimi ni Mnyakyusa.
Namba 2.
Kielimu ni kwamba nimebahatika kwamba kuzaliwa na wazazi ambao kusema za kweli walikuwa ni wazazi wapiganaji shoka.
Mm. Mm.
Baba yangu ni bingwa wa magonjwa ya wanawake Tanzania, ni mstaafu, lakini yeye ndo alikuwa anafahamika kama bingwa wa magonjwa ya wanawake Tanzania mpaka mwaka 2015 alivyo retire.
Namba 3.
Okay.
Mama yangu alikuwa ndo kabidhi wasii mkuu wa serikali wa kwanza mwanamke, lakini alisomea wanasheria. Kwa hiyo nimebahatika kwamba nimekulia kwenye familia ya wasomi. Na hisi hiko ndo kilichonisaidia kwamba hata kama ingawa maisha yetu ya mwanzoni yalikuwa ni ya kawaida, lakini mama yangu na baba yangu walikuwa ni wasomi, wakahakikisha kwamba mimi vile vile ni nafahamu vitu kadha wa kadha.
Namba 4.
Na mama yangu alikuwa ndo mwalimu wangu wa Kiingereza wakati niko mdogo, kwa hiyo ndo maana mimi mwenyewe nachukulika wakishua, lakini si wakishua, japo sasa hivi ni malkia wa Uswazi, lakini sio kwamba mimi ni mtoto ambaye nimekulia kwamba Oysterbay, nimekulia Masaki, la hasha.
Yeah. Kabisa. Japo. Okay. Mm. Mm.
Mimi nimekulia Kariakoo, tukamia Upanga. Maisha yalivyokuwa yanaenda vizuri kwa wazazi wangu, na sisi tukazidi kufanya kuimprove zaidi hata shuleni, kwamba tukasoma government school. Mimi nilisoma Upanga Primary School, nikaja kusoma Kisutu Girls Secondary School.
Mm.
By the time nimemaliza form 4, mama yangu akawa ndo amepata iko cheo kikubwa kama mwanamke. Nikaanza international school, academic international school, alafu kahamia Mikocheni, unaona.
Oh, okay. Mm.
Kwa hiyo yani nimebahatika sana kuwa na wazazi ambao walikuwa ni wapiganaji, kwamba walikuwa wana hustle kwamba watoto wao waishi maisha fulani. Kwa hiyo sawa ni malkia wa Uswazi kwa sababu nimetoka Uswazini, lakini wazazi wangu wamepigania kwamba nisibaki Uswazini, kwamba niendelee zaidi.
Mm. Yeah.
Na ndio maana leo hii ndo mimi hapa Shaa, nimefika hapa, Kiingereza kidogo nakiweza na kimudu.
Oh.
Namba 5.
Nimekulia kwenye familia ambayo inapenda muziki. Dada yangu ambaye akitoka ndo mimi anapenda muziki ya gospel, muziki ya injili na rock.
Mm. Yeah. Mm.
Anapenda sana rock music.
Mm.
Kwa hiyo yeye akanitambulisha kwenye sound hizo. Dada yangu mkubwa Tumaini vile vile anapenda muziki ya injili, lakini yeye alikuwa ni mpenzi sana wa muziki ya R&B. Yeye ndo alinitambulisha kwa Brandy, Aaliyah, Mary J. Blige, Boyz II Men, Toni Braxton wa enzi hizo, Whitney Houston, Madonna.
Yeah.
Yani alikuwa ni R&B rock, R&B pop. Kwa hiyo afu kakaangu ni msanii wa muziki wa reggae, Ras Gwandumi.
Mm.
Not even raga, reggae. Yani reggae music za Bob Marley.
Reggae ile kama za Bobu.
Kwa hiyo kakaangu mkubwa ndo akanitambulisha kwenye akanitambulisha kwenye sound ya muziki wa reggae. Ndo nikaishia kumpenda Bob Marley, kumpenda Lucky Dube kwa sababu ya kakaangu. Alafu mama yangu old time, old school, anapenda muziki ya bendi, muziki ya taarab. Marehemu mama alikuwa anapenda muziki hiyo taarab, bendi.
Ah, yeah.
Kwa hiyo muziki ya bendi taarab nikawa naisikia kwa mama. Alafu baba yangu ni mpenzi sana muziki ya country music.
Namba 6.
Baba yangu alikuwa ni daktari wa first ladies, wake wa marais.
Ah.
Kwa hiyo akawa akirudi anatuletea, ananiambia, "Sara, unamjua Michael Jackson?" No, simjui baba. Kwa hiyo yani kusema za kweli, asilimia kubwa ya mapenzi yetu ya muziki kifamilia yametokana na baba, kwa sababu baba alikuwa anasafiri, anapata hiyo exposure, anatuletea hizo sound.
Mm.
Kwa hiyo nikakulia kwenye familia ambayo inapenda muziki. Na
Namba 7.
issue ya Wakilisha sasa ilivyokuja, nilikuwa nimemsindikiza rafiki yangu, nilikuwa ndo nimemaliza form 4, I was just at home. My friend Zubeda Sakuru sasa hivi ni mpiganaji mmoja sana, mwanamke shoka, yuko kwenye chama cha Chadema. Tulikuwa tunapenda sana mambo yao, tulikuwa tunaigiza igiza shuleni, tulikuwa tunapenda mashairi nini, lakini ilikuwa hobby, alafu yeye ndo alikuwa anapenda zaidi. Kwa hiyo akasema nimsindikize, nikaenda siku hiyo kwa sababu nilikuwa ni karibu na nyumbani, nikawa namsubiria yeye, yeye akawa haji. Wale watu wa Popstars wakawa wananiangalia, umekaa hapa kitambo, unamsubiria mtu? Nikamwambia ndio. Unafanya nini? Nikamwambia namsubiria rafiki yangu anataka kuja hapa kuimba. Sasa wakati unapoteza muda, si uje tu uimbe. Kwa hiyo nikaona okay. Nikaingia ndani nikaimba.
Ndo leo hii Shaa ikapita. I was very nervous, nilikuwa natetemeka, nilikuwa naogopa sana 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 kwa sababu it was a very nervous situation kusema za kweli. Kwenye hiyo hela tulioshinda, kulikuwa kuna hiyo fedha ilikuwa ina cover album yetu ya kwanza, ilikuwa ina cover video kadhaa, ilikuwa ina cover na malipo kadha wa kadha kwa miezi fulani, ile miezi ya mwanzoni tuwe sustainable mpaka kazi zikianza kukick, tukianza kupata show.
Okay.
Kwa hiyo tukatambulishwa kwa Daniel Kiondo. Hapo hapo tukatambulishwa kwa Master J. Master J studio yake MJ Records, MJ Productions muda huo chini ya usimamizi wa Marijani Rajabu, ndo tukarekodi kazi ya Hoi.
Enzi hizo.
Turekodi kazi kama 4 hivi rough, alafu tukaenda ile tulipofika muda wa kwenda South Africa ukakambi zaidi kufahamiana na wenzetu wa Kenya na wa Uganda. Blue 3 nasema ndo wakamchukua producer wetu, na wao wa Kenya wakachukua producer wao ambaye Wakenya walimchukua Rabah, alafu Uganda walimchukua Steve Jean.
Ma. Yeah.
Kwa hiyo kila mtu akaja na producer wao, tukawa tunafanya kazi ili tu yani kwamba ingawa tuko South Africa tufanye kazi ambazo zina sound nyumbani, East Africa.
Yeah.
Namba 8.
Master J became a friend. He was a very good friend. Alikuwa ananielimisha sana, ameniliza sana, alikuwa ananidis sana kwa sababu alikuwa ananiambia, sielewi umefikaje hapa wewe wakati yani Terence hajapita, wakati Terence is a better singer than you. Unaona, kwa hiyo yani alikuwa na ukali fulani lakini alikuwa na ukweli ambao I appreciate it. Alikuwa na nchana na I appreciate it kwa sababu ndo amenijenga akanifanya kwamba yani I keep working hard at kuimba, kujifunza adlibs, kujifunza key gani niko comfortable. Nilikuwa hata kama nilivyokuambia mimi muziki nilikuwa nachukulia kama hobby tu, unaona.
Eh.
Kwa hiyo nilikuwa sijui hata masomo ya muziki. Kwa hiyo yani by Master J kukaa kwenye usimamizi wa the legendary Master J ndo ukanifanya kwamba yani mimi mwenyewe sasa niamke kwamba okay, kumbe muziki nao ni somo, so I need to know okay adlibs. Niko studio naambiwa imba adlibs. Adlibs ndo nini? Kukaa kwenye usimamizi wa Master J kusema za kweli kumenisaidia sana, kulitusaidia sana kama Wakilisha, kwa sababu hata Witness na Lango alikuwa anasema unajui Master J, Master J is Master J, if you're not working with Master J, you're working with P Funk Majani, so ndo muda huo ndo yani ndo nikaelewa umuhimu wa Master J na akawa rafiki wa karibu sana. We were very close friends.
Namba 9.
Naweza kuchora realism, nimekuwa nikichora watu. Nakumbuka nilivyokuwa darasa la 6 nilishinda shindano la uchoraji la realism. Nilimchora Mwinyi, nikamchora Nyerere. I can do all of that, lakini mi ni mpenzi zaidi wa abstract art.
Okay.
Katika wasanii wachoraji naopenda sana ni Picasso. Ndio hayo mambo nikaenda kusomea zaidi ili tu basi niwe tu na plan B, unaona. Nashukuru Mwenyezi Mungu nilifanya vizuri kimasomo, nikachaguliwa kwenye scholarship ya Maryland University niendelee miaka 3 ya degree ya Arts and Design. Lakini kipindi hiko kwa bahati mbaya sasa wakati ndo nataka nianze, babangu akapata stroke. Nilikuwa niko Dar likizo, nilikuwa ndo nataka nirudi Marekani niendelee na masomo. Baba alipopata stroke nikaona mama alikuwa na kazi ngumu sana, kwa sababu mama bado alikuwa ni kabidhiwa simu kwa serikali. Alafu niko mimi kipindi hicho dada yangu mkubwa anasoma UK, kwa hiyo ilikuwa mimi na mama. Dada yangu mwingine alikuwa anaishi Marekani, kaka yangu muda huo Ras Gwandumi yuko UK, kwa hiyo ilikuwa ni mimi na mama.
Eh?
Kwa hiyo nikamwambia mama basi ngoja nikae miezi kadhaa, kwa sababu Raya shule za Marekani hata shule za hapa Bongo ni kwamba you can always pick up where you left off. Elimu iko pale pale. You can always. Kwa hiyo nikamwambia mama ngoja nikae. Kwa hiyo nikakaa nikamsaidia mama na baba.
Namba 10.
Kwa hiyo nikamwambia Mangwea kwamba Wakilisha, ndio maana akaidrop ile Shaa ukawa wakili.
What?
Basi kama hivyo jiite Shaa kwenye kona spidi 120. Master J kaniangalia like, tunahitaji kukutambulisha upya and Shaa is a very good name. Mangwea akanibariki, ndo jina likazaliwa hapo ndo.
Hey.